Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika kipindi chako kinachokujia kupitia channel yako pendwa UBA TV, au unaweza ukaitamka kwa jina jingine Uba Kigoma. Kipindi chako hewani ni Fashion Show, na leo nimeweza kutembelea eneo la Kigoma mjini, Mwanga kwa Mchaga. Tunaenda kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na swala zima la urembo, au tunakwenda kutafuta zaidi umaridadi. Na leo nimekwenda kumtembelea dada yetu mpendwa Zuena. Tunaenda kufahamu masuala mazima ya nguo. Nadhani mnaona nyuma yangu tunalo duka zuri kabisa. Tuingie na tuweze kufahamu mengi zaidi. Asante sana kwa wewe mtazamaji unaendelea kunitazama kipindi chako, kutazama kipindi chako pendwa kijulikana kwa jina la Fashion Show kinachoruka na TV yako pendwa kabisa UBA TV. Kila unaponiona mimi hapa lazima utakuwa unajua kabisa swala lazima tunaenda kuzungumzia ni swala la urembo, bila kusahau utanashati. Lakini katika siku ya leo tutajikita zaidi katika swala zima la utanashati, na hapa tuko dukani kwa mwanadada Zuena. Tutakwenda kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la fashion. Dada Zuena, habari?
Salama.
Unajisikiaje kwa kwenye ofisi yako?
Najisikia amani.
Kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, Dada Zuena anajisikia amani kwa kwenye ofisi yako. Dada Zuena, kwenye hiyo ofisi yako naona kuna vitu vingi sana. Sasa sielewi, au pale mtazamaji pia naye anashindwa kuelewa kwamba kipindi unaanza ulifikiria kuanza na kitu kimoja, yani labda nianze na nguo za kiume, then nifuate za kike, au yani wazo lilikuja kwa ujumla kwamba nifungue biashara ya nguo then uchanganye?
Ya, ni kweli. Kabla sijafungua niliangalia mazingira ya duka langu sehemu nilipo, na nikaangalia je, watu ambao wana biashara kama hii ambao nataka kufanya mimi wanauza nguo za aina gani? Ukiangalia duka si moja hapa, maduka ni mengi. Ila mimi nilichokiwaza mimi, bora niweke nguo za aina zote ili atakayekuja yoyote, awe mkubwa awe mdogo, aweze kupata nguo yake.
Oh, Dada Zuena ulifikiria kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Hukuona kama yani vile itakosa maana watu wengi wakifungua biashara lazima ataanza labda sema mimi nadili sana nguo za kiume. And then baadaye wanakuja yani wewe uliwezaje kufanya kitu kama hiki? Kwa sababu watu wengi wanaogopa sana. Nasema ukianza na vitu vyote kwa mkupuo unaweza ukajikuta umeingia hasara, sijui nini, mambo mengi kweli.
Ya, ni kweli, lakini niliangalia kwanza upande wa nyumbani kwetu. Naweza kusema kwetu. Nyumbani kwetu tupo watu tofauti tofauti, kuna watoto, kuna wasichana kama mimi, kuna wamama, kuna wababa. Alafu pia niliangalia na mazingira ambayo naishi na watu. Nazoeana na watu wengi, naongea na watu wengi, watoto wakubwa. Kwa hiyo nilihisi nikifanya hivi, huenda nitakuwa nimefanya kitu sahihi.
Dada Zuena, nimeweza kuona hizi kofia hapa na nimezipenda. Lakini mimi nikiangalia hizi kofia asilimia kubwa zinatumika katika yani tuseme sehemu nyingine ambayo labda tuseme Zanzibar wanatumia kwa ajili labda ya beach wapi. Sasa sijaelewa kwa mkoa wa Kigoma hizi kofia zina umuhimu gani au fashion yake ni ipi haswa ambayo imekuvutia wewe kufikia hatua ya kunanili kofia kama hii?
Ni kweli hizi kofia
Yeah.
kweli ni tunaweza kusema ni fashion.
Yeah.
Na mimi mpaka naamua kuchukua kitu kukileta dukani kwangu naangalia na fashion.
Kumbe hii iko kwenye fashion tayari.
Ipo kwenye fashion.
Oh my goodness. Kwa kama hii mimi nikitaka hii ndio vae kichwani hapa shilingi ngapi? Hii.
20,000.
Hii 20,000. Sasa nitaivalia wapi? Maana sijui fashion yake sasa.
Hapana, hii unavaa kwa wengine. Kuna wamama wengine wanapenda wavae hata mchana ile jua kali kwa ajili ya jua. Lakini ukija kuangalia binti kama mimi hapa, mimi naweza nikatafuta kigauni changu tu kizuri au nguo yangu tu nzuri nikavaa na hiyo beach.
Kwa hiyo hii pia hii sawa beach na jua inaenda. Haya basi nataka kwenda kwa bibi wangu jamani. Nikivaa nitadamshi kweli?
Mimi nahisi unapendeza kwa sababu haina
Nimetupia basi labda tuseme nimetupia kisuali changu jamani, nimetupia na hii kofia. Sije nikaribu nikaonekana nikatembea mtaani kule nikachekesha.
Hapana, mimi nahisi fashion yake ni poti kwa sababu haina sehemu maalum.
Haina sehemu maalum.
Kwa sababu ukivaa unapendeza.
Lakini hii huwezi ukaingia nayo disco hii. Hii disco haingii.
Hiyo kweli huwezi kuingia nayo, huwezi kuingia nayo.
Jamani, mpenzi mtazamaji, mimi nilikuwa nishasahau kwamba hizi kofia bado zipo katika nchi yetu ya Tanzania. Kumbe bado zipo jamani, na ziko kwenye na bado zina trend sana. Naona kuna za watoto hapa pia. Nitakuja kuchukua sijui wiki ijayo. Ila tupunguziane bei. Nimeweza kuona mifuko hapa.
Mfuko labda mimi tuseme na mtoko, naweza nikawa nimevaa zangu nimependeza na nikatoka nao out.
Inawezekana na inatokana na nguo yenyewe uliovaa.
Okay, kwa kama huu niwe nimevaa nguo gani kama huu niloshika?
Hatuangalii rangi, lakini itatokana na kwamba umevaa. Yaani huwezi tu ukavaa kijora afu ukavaa na ukachukua na mfuko, utaonekana tu umebeba mfuko.
Oh, kwa kijola kiruhusiwi.
Kwa upande wangu mimi ninavyoelewa fashion, mimi naona hivyo.
Jamani, mimi napenda kuvaa vijola, kwa hiyo mifuko sitaruhusiwa kubeba basi.
Utabeba lakini utaonekana tu umebeba mfuko kawaida, lakini kuna nguo ambayo ukivaa ukabeba na huo mfuko utaonekana yaani mdada fulani hivi.
Ila kuna wengine dada Zuena, hii mifuko ameweza kuitem kama mifuko ya zawadi. Labda mtu anaenda kwenye birthday, anaenda labda kwenye shughuli, yani ikabeba kwa ajili labda anaenda kuvisit mtoto shuleni, anabebea zawadi. Sasa hapa nasikia tena kuna taarifa nyingine ambayo tumeambiwa unaweza kawa ukatembea nao mtaani.
Si inatokana na vitu vyenyewe ambavyo umebeba kutembea navyo mtaani, sio kwamba unatembea nao tu kama pochi, hapana. Labda umebeba zawadi zako hizo unampelekea mtu, ndo kama hivyo ulivyosema wewe. Kwa jinsi unavyopita nao vile watu wanavyokuangalia.
Ila mimi nadhani naangalia na jinsi ulivyovaa kama ulivyosema. Ukivaa kijola unaonekana unaenda kwenye shughuli. Umesema haifai, lakini kijola kinaenda kwenye shughuli kwenye mikoa ya wengine.
Ni sawa, lakini mimi nahisi mtu anakuwa hapendezi zaidi kama akivaa tuseme avae kama skin, avae na kishati chake tu kizuri, kiatu chake, akabeba na huo mfuko.
Sio ya kwenda kwenye mishughuli tu, hata unaweza ukatembea nayo. Mimi unatembea nao kwa akili yangu mimi.
Jinsi tu ulivyovaa.
Natia zawadi zangu humu, naenda kwa bibi wangu nabeba.
Unabeba.
Kama unavyoniona tayari nimeshanoga. Sina haja ya kwenda kuvaa tena. Makeup nilionayo inanitosha. Sina shida. Dazwena. Hivi nilivyo sinaweza nikatoka na nikaonekana niko vizuri?
Una uwezo wa kutoka.
Au hapa nimezingua, nitabadilisha na kiatu?
Hapana. Labda inatokana na kofia, labda rangi uliovaa, ungechukua nyingine poa kidogo.
Jamani, nimeambiwa kofia niliyovaa haihusiani. Nichukue rangi iliyopo basi nitabadilisha. Tunafanya exchange hapa hapa unaona. Na wewe utatoa comment kule nimewaka au sijawaka. Mpenzi mtazamaji, nimeelekezwa kama nichukue rangi iliyopoa, lakini mimi pia nimeweza kuchukua rangi iliyopoa. Nadhani unaona nilivyodamshi. Haina haja ya kudoubt tena kwamba sijapendeza. Utakuwa muongo wewe. Fashion artist ameshaniambia nimependeza. Wewe huna haja ya kunikataza kwa hiyo jamani. Hapa niko poa.
Kabisa.
Bwana mtangazaji wako leo, yani nimezamilia kutafuta umaridadi. Unajua nimezamilia Kama unavyoniona hapa nina mikoba ya kisista du, ya kimama, aina yote. Dazwena, mkoba kama huu sasa mtu anavaa anaenda sehemu gani?
Ofisini, shughulini, mimi nahisi popote.
Popote anavaa. Lakini wanasema go mikoba hivi vidogo vidogo vya kina dada tu vya masista du. Wa mama je?
Hapana. Kila mtu na jinsi anapenda abebe mkoba gani. Yupo mama kabisa, mama mtu mzima, hawezi kubeba pochi kubwa.
Hawezi kubeba pochi kubwa.
Hawezi.
Labda wale tunasema wale wakishua sasa. Maana unajua kuna wengine ni wa size ya kati, sio wakishua. Yaani ni wa katikati. Wewe unawasaidiaje ili na wale watu wengine ambao hawana mikoba kama hii waweze kupata kwa unafuu?
Mimi nahisi kama watakuwa wanaiona ni kila mtu na anachopenda yeye. Mwingine anapenda abebe mkoba mkubwa, anakuambia mimi napenda kubeba vitu bwana, naweza nikakutana na kitu nikanunua nikaweka hivyo. Kwa hiyo napenda pochi kubwa. Mwingine mimi shida za mapochi mimi siwezi, mtu mwenyewe nikikaa chini na usahau hapo hapo.
Kwamba anasahau. Basi kama anasahau, dada Zuena hajakuacha mbali.
Kabisa.
Kama unasahau jamani, kuna hicha hapa. Ni kidogo kabisa. Ukikitia hapa kwenye mkono akitoki. Hajaenda mbali pia.
Sio mkono tu, kuna kamba zake.
Sio mkononi. Kuna hicha hapa pia jamani, kina mkanda wake. Unatia hapa. Wapi Dazwena? Unatia hapa na hapa. Unakipachika hapa na unafika vizuri uendako jamani. Hata usahau. Dazwena, kipochi kama hiki hapa. Let's say mimi labda nataka kutoka out. Lazima kifanane na nguo nitakayovaa. Okay. Basi mimi hapo unavyoniona hapa, nikitoka hapa naenda mtoko. Yaani nikitoka hapa kwenye kipindi naelekea mtoko. Nibebe kipi ambacho kitanifaa mimi na nikaonekana niko smart zaidi?
Kwa wewe hapo inabidi ubebe cheupe kutokana na rangi ulizovaa za nguo zako.
Cheupe. Nyeupe hii.
Hata hiyo pia.
Oh, ila hii imeendana pia na rangi yangu unaona?
Inakaa kabisa.
Ina maluni, nimevaa nguo pia maluni. Okay. Jamani, mikoba inaendana na rangi pia ya ulichokivaa. Kwa hiyo usije ukavaa ukabugi ukaharibu mambo kabisa. Ukapita mtaani ukachekwa. Kwa sababu yule pale kavashwa na nani?
Kuna baadhi ambao ukivaa nguo yoyote una uwezo wa kubeba.
Hiki kinaingia wapi? Nimeshindwa kukielewa, naona kina maua. Nimeviona vingi vingi pale, lakini nimeamua nikichukue kama sample ambao mtazamaji naye aweze kukiona. Hiki kinaingia wapi?
Hiki ndo kama nilipokuambia awali, ni kipochi cha mtoto pamoja na kofia zake zile kule.
Kwa mimi mtu mzima siwezi kuvaa.
Hapana, mimi nahisi hakifai kwa sababu kimekaa kitoto.
No, let's say nimeenda zangu beach. Nina simu, kiswaswadu, sio smartphone, smartphone haiwezi kaingia huko. Nina kiswaswadu. Nina yani kipesa changu kidogo tu cha kujikimu kwa hiyo siku jinsi nilipo, yani kwenye kutokana na yale maeneo niliyoko nayo pale. Siwezi kuingia nacho beach.
Mimi sidhani kama itakuwa sahihi kwa sababu hata vya wakubwa vipo.
Ah, kumbe kuna vya wakubwa. Labda useme hivyo. Maana hiki naona ni simple hata kukitia begani hapa umevaa zako kiungo zako hata kama nilivyometisha hivi kichwani. Nikitia na hiki, nahisi nitawaka zaidi. Jamani, mimi sichagui cha mtoto cha mtu mzima. Napita nacho. Bichi. Kama unapenda kuogelea, bichi. Jamani, kama unavyoniona, wakaka hamjasaulika. AK my brother meni hamjasaulika jamani. Tunazo hizi t-shirt hapa kwa damu. Zuena. Da Zuena, hii t-shirt ni around. Ili mtu aweze kuvaa, yani akapendeza, akaonekana kwamba ya yule pale kijana akawaka. Inatakiwa avae chini na nguo gani ili ya match zaidi ili apendeze.
Kwa upande wangu mimi hapa, kama ninavyoelewa fashion upande wangu mimi, hii t-shirt ndo blue bahari.
Yeah. Blue bahari, yeah, blue bahari.
Kwa mimi hapa, kitu ambacho anatakiwa kuvalia chini inabidi kama ni suruali au pensi liwe jeusi, au kama ni jeans isiwe jeans ya blue.
Yeah. Iwe labda black hivi itakuwa imematch zaidi.
Yaani iwe blue fulani hivi, inakuwa so blue ile. Inakuwa yani imepoa sana, inataka kuelekea kama kwenye weusi, so weusi. Inakuwa so blue kabisa.
Yaani iko kama kijivu, sio kijivu, yani rangi fulani hivi ambayo imepoa, si ndio? Na hiyo iliyoshika inajulikana kwa jina la form 6, si ndio? Au nimekosea? Kuna t-shirt za form 5 sijui jamani, nasikia form 6 au kuna form 5? Sielewi. Hakuna form 5. Hiyo form 6 ilitokea wapi?
Mimi sijui ilitokea wapi, lakini ndo jina ambalo
Mimi na wewe hatujui form 6 imetokea wapi. Kwa hiyo tuangalie. Hii form 6 basi mkaka labda anataka kutoka. Hapa anatakiwa avae nguo gani?
hii pia inatakiwa avae na suruali nyeusi kama hivi ninavyokuonyesha hapa.
Nyeusi. Kama hivi. Unaona example hiyo? Kapendeza kabisa. Yaani pale ukivaa vile mkaka. Mkaka ambaye hujui fashion tunakufundisha hapa. Usije ukavaa ovyo ovyo ukasema oh Telesia kunifundisha. Mimi nimekufundisha. Na Dazuena tuko wawili hapa tunaelekeza. Usije ukavuruga. Okay. Kwa prova ndio hii. Hii prova unaweza ukavaa ukaingia hadi disco. Ukacheza muziki fresh tu.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo nikivaa chekwi. Muda wote navaa.
Wote ni wewe sasa.
Nimeweza kuona hiki kitu hapa. Hii ni nguo gani inaitwa hii?
Hii mimi naweza kusema ni pensi ambayo iko full.
Yaani iko full. Lakini full unajua ni juu mpaka chini, yani mpaka kiatu chini. Kuna kiatu au chini unavaa unavyojua.
Hapana, mimi sidhani kama full ndo mpaka hivyo.
Labda mimi nikahitaji kuvaa hivi. Nikivaa hivi naelekea wapi? Mtoko, bichi, kanisani.
Kwa kanisani hapana.
Jamani, eti nataka kwenda kanisani hivi, sitachekesha. Hii inaingia wapi basi?
Haiwezekani. Unaingia mtoko kama ulivyosema, bichi, sijui disco.
Hii ya kiume ya kike?
Hii hapa ni ya kiume.
Ni ya kiume.
Lakini kama tunavyoelewa si wanawake, tuna uwezo wa kuvaa na ukawa fresh kabisa.
Ya, kwa naweza kuvaa na nikawa fresh japo ni ya kiume. Hapa nimeona nguo za kaka. Labda mimi nahitaji kumchukulia babangu. Sipati au nitapata?
Una uwezo wa kupata.
Labda t-shirt vile, suruali.
Zipo t-shirt, suruali, cadet.
Mpaka kufikia hapo mpenzi mtazamaji, nadhani unatuona tulivyopendeza mimi na Dazuena.
Tumevaa kofia zetu nzuri kabisa, si bei sana, ni shilingi 20,000, si ndio? 20,000 tu unavaa, unapendeza, unaingia zako bichi, unajikinga jua, kila aina ya kitu unafanya kutokana na hii kofia. Mpaka kufikia hapo tuseme asante kwako wewe mtazamaji uliyekuwa unanitazama kipindi chako pendwa kabisa cha Fashion Show. Mpaka wakati mwingine wa saa na muda kama huu, usichoke kunifuatilia, bila kusahau mdhamini wangu mpendwa ambaye ni Chuo cha Waandishi wa Habari na Utangazaji UBA aka UBA TV. Ukipita pale usisahau kusubscribe channel yako pendwa kabisa, unapata vitu vyote kuhusiana na masuala yote ya urembo. Nyuma ya kamera ninaye Bosco, bila kumsahau Humphrey, bila kumsahau mwalimu wangu kipenzi Sakisegelo. Jamani, ndio alionifanya mpaka leo unaweza kunitazama kule na ukaniona na ukapata picha nzuri yenye mvuto na kunitazama zaidi. Usichoke kuendelea kufuatilia kipindi chako pendwa kabisa. Ulikuwa nami Teresia Joseph aka Tera Happy. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.